Niko hapa leo kama ilivyo ada, Tume ya Uchaguzi imeshaanza kazi yake ya kukaribisha wagombea mbalimbali kwa ajili ya kuchukua fomu za uongozi ndani ya jimbo la Bukene. Lakini siku ya leo niko hapa pamoja na ndugu zangu walionisindikiza kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ya ubunge jimbo la Bukene. Kama ambavyo nilipita awamu ya kwanza kusalimia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi na kuomba ridhaa yao, na leo hii nawahakikisha kwa mara nyingine tena kwamba yale niliyozungumza wakati huo ndio tunaenda kuyakamilisha. Tunaenda kuyakamilisha endapo nitapata ridhaa kwa wananchi wa jimbo la Bukene ya kuwa mbunge wao. Nitakuwa mstari wa mbele kabisa katika kupambana kuhakikisha pale ambapo wanasuasua tuweze kuwaboresha ili tuweze kupata maendeleo ndani.
Pata msukumo kwanza Luhende kama kijana mwenzangu, lakini pia ana ari na uthubutu wa kusaidia wananchi. Kwa hiyo binafsi naona kabisa ni mtu sahihi, hatujakosea, na ninatoa rai kwa wananchi wa jimbo la Bukene waweze kumuunga mkono huyu kijana ili tupate chachu ya maendeleo na mageuzi hasa ya kiuchumi ya wakazi wa jimbo la Bukene.
Kama atakuwa mbunge wangu mimi nikiwa diwani, najua tutafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kiu yangu kubwa na kiu ya wananchi kwa ujumla wa jimbo la Bukene, hususan kata yangu, wana mategemeo makubwa kabisa na wana imani kubwa kabisa kama atachaguliwa ataleta maendeleo.
Mimi ninayo furaha kubwa mno kumsindikiza ndugu wetu Luhende, na tunatarajia awe mheshimiwa wetu mbunge. Atatusaidia mambo mengi, mambo ya vikundi, mambo mbalimbali, na tutafurahi wote wa mama, tunaomba atatusaidia sana Luhende.